Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo anatujalia. Tuendelee kujiweka katika mikono za Mungu. Mungu aendelee kutuongoza na kutulinda. Ni kuweka tu imani kwa nani? Kwa Mungu. Tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, anatutetea na kutupigania katika maisha. Tunapata somo kutoka kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 9. Baada ya kifo cha Mose mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Mose amefariki. Sasa vukeni mto Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo ninawapa. Kila mahali mtakapokanyaga nimewapeni, kama nilivyomwahidi Mose. Mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi: kusini ni jangwa, kaskazini ni milima ya Lebanoni, mashariki ni mto ule mkubwa Yufrate, kupitia nchi yote ya Wahiti hadi bahari ya Mediterania upande wa magharibi. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose. Daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kuirithi nchi ambayo niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. Ila tu uwe imara na hodari, uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Mose. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio.
Haya maneno yatujenge, yakaondoe uoga ndani yetu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe anasema atakuwa pamoja nawe, na hakuna mtu yeyote atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Yaani hata yeyote atakayekuja kukushambulia hata kuweza, kwa maana Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hivyo usiogope wanaokuja kushambulia, wanaopanga kushambulia, unaenda kuwashinda. Ni mara ngapi maadui hutupangia vitu vibaya? Ni mara ngapi maadui hutupangia vitu ambavyo sio mzuri, hutushambulia. Huja watuangamize, huja kwamba watuharibie maisha. Mara nyingi sana. Lakini tusiogope, kwa sababu ushindi uko upande wetu, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Kuna ajenda fulani ambayo Mungu anataka tutekeleze. Kuna huduma fulani, kuna kusudi fulani ambalo Mungu anataka tutekeleze. Kwa hivyo hatakubali adui atushinde. Hatakubali adui afanye nini? Atushinde. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposikia Mungu yuko pamoja nawe, inafaa ufurahi, inafaa upate matumaini, inafaa usiogope kwa vyovyote vile, kwa sababu huyu Mungu atakuongoza, kwa sababu huyu Mungu atayajali maisha yako.
Baada ya kifo cha Mose, mtumishi wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alimwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Mose, mtumishi wangu Mose amefariki, sasa vukeni mto wa Yordani, wewe pamoja na Waisraeli wote hadi kwenye nchi ile ambayo ninawapa. Yoshua anachukua nafasi ya Mose ya kuongoza Waisraeli hadi nchi ya ahadi. Na anampa mamlaka. Anampa nini? Mamlaka. Anasema kila mahali mtakapokanyaga nimewapeni kama nilivyomwahidi Mose. Mahali popote utakanyaga anawapa. Panakuwa pao. Mungu na atumilikishe na kutupa mamlaka ili tukicommand inatendeka. Mipaka ya nchi yenu itakuwa hivi: kusini ni jangwa, kaskazini ni milima ya Lebanoni, mashariki ni mto ule mkubwa Yufrate, kupitia nchi yote ya Wahiti hadi bahari ya Mediterania upande wa magharibi. Ameonyesha eneo litafika wapi. Ameonyesha eneo litafika wapi. Hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Hakuna. Kwa hivyo watu wakiinuka kuja kukupinga wewe, kuja kupambana na wewe, hawatakuweza. Kwa kuwa Mungu yuko upande wako. Na Mungu ameahidi Yoshua kitu kikubwa, nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Mose. Mungu alikuwa na Mose kwa kiwango kikubwa sana. Jinsi Mungu alivyokuwa na Mose, akamsaidia, akamtetea, akampa nguvu, Haya yote Mungu atafanya katika mkononi mwako, atakuwa na wewe. Kwa hivyo hautauliza atakuwa na mimi namna gani, jinsi alivyokuwa na Mose. Jinsi alivyokuwa nani na Mose. Daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Mungu atakuwa na sisi daima, wala hatatuacha, hata kuacha. Hivyo tuko mbele ambako unaenda, usiogope, utashinda. Usiogope, mambo yatakuwa mazuri. Usiogope. Kwa hivyo Mungu anapotuinua na kutuita kwenye huduma tofauti, tusikatae au tusiwe na uoga, tusiwe na tashwishi kwamba itakuwaje. Itakuwa poa. Kwa hivyo hakuna cha kuogopa, itakuwa vizuri. Mungu hatatuacha, yuko pamoja na sisi. Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kuirithi nchi ambayo niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. Mungu anakuweka katika nafasi ya uongozi. Mungu anakuweka katika nafasi ya nini? Ya uongozi. Utawaongoza hawa. Mungu anakuteua. Mpaka utafikisha watu wake katika mahali ambapo aliwaahidi, katika nchi ya ahadi. Utawafikisha katika nchi ya ahadi aliyoahidi wazee wao.
Ila tu uwe imara na hodari. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana Padre Pio. Mungu anataka tuwe imara na hodari. Uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Mose. Tushike sheria zote. Tushike sheria zote alizotuahidi, alizotuamuru mtumishi wake Mose, sheria za Mungu. Kwa hivyo pia upande wetu kuna kazi ya kufanya ya utiifu na kushika mambo ya Mungu, sheria za Mungu na kuzifuata. Kushika sheria za Mungu ni kuziishi. Kushika sheria za Mungu ni kufanya ni kuziishi. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Ufanisi wetu unategemea jinsi tutakavyofuata kila kipengele, tutakavyofuata sheria zote zake Mwenyezi Mungu, nasi tutafanikiwa. Nasi tutafanya nini? Tutafanikiwa. Hakikisha kuwa hutakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kwa hivyo siri iko ndani ya kufuata sheria za Mungu, kufuata maagizo ya Mungu. Tukiyafuata tutafanikiwa, tusipoyafuata itakuwa ngumu kufanikiwa. Ni kufanikiwa na kustawi ikiwa tutashika sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari. Mungu anataka tuwe imara na hodari. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Mungu amesisitiza, amerudia, usiogope, yuko pamoja nawe. Uoga unatoka wapi, mwana Padre Pio? Uoga tunatoa wapi? Kwa amesema tuwe hodari na tuwe imara, Tusiogope kwa sababu yuko pamoja na sisi. Kwa sababu yuko pamoja na sisi. Tunaogopa tunapofikiria kwamba tuko peke yetu. Uoga unaingia tunapofikiria kwamba tuko peke yetu, lakini hatuko peke yetu, tuko na Mwenyezi Mungu. Tuko na Mungu anayetuongoza. Tuko na Mungu ambaye ashapanga anatufikisha wapi, anatupeleka wapi. Tuko na Mungu ambaye ndio tegemeo letu. Tuko na Mungu tunamfuata na kumsikiliza, ametupangia mema. Tusiogope. Anataka kututumia kwa kiwango kikubwa sana. Tuko na Mungu ambaye anaenda kututumia kwenye kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo tusiogope hata watu wanapotupiga vita, hawatashinda. Lazima tutashinda kwa sababu Mungu yuko na sisi, yuko pamoja na sisi jinsi alivyokuwa pamoja nani? Na Mose. Na tusiogope hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia na kwa mema mengi ambayo unazidi kuweka katika mikono yetu. Nakushukuru kwamba unatenda. Nakushukuru kwa miujiza ambazo unatenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee tunakushukuru kwamba umetuhakikishia hakuna mtu atakayetushinda siku zote za maisha yetu, maana uko pamoja na sisi jinsi ulivyokuwa pamoja na Mose. Achilia Roho wako Mtakatifu juu yetu, atuondolee hofu, atuondolee uoga na tuwe jasiri. Katika kumfuata Mungu na katika kutenda yale ambayo Mungu anasema tutende. Neema ya kushika sheria na amri zake Mwenyezi Mungu, Mungu katupee. Tunakataa mabaya, tunakataa uharibifu wote. Tunaomba tu Mungu atawale na atawale kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu. Na Mungu katufungulie njia, tukutumikie na tufanye kazi yako.
Jibu maombi yetu maalum ambayo tunaomba ya kila mmoja wetu kwako Mwenyezi Mungu kayajibu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Na Mama Bikira Maria, endelea kutuombea pia, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.